Ukifanya hivi mpaka mabicha anadondoka chini huko. Anatokea wapi jamani Geita jamani? Mimi sinaga mbambamba jamani. Yule aloshinda kwa mbwembwe jana yule. Sio yule mtoto wa Mudi aloshinda vigoli vitano vya kupepeka, kutana na mlevi hapa kapiga goli tano, mwisho wa siku anatupigia kila anasema sio salamu kwa Yanga. Hivyo anatuhitaji au? Anatuhitaji. Mwambieni kabla ya fainali hii, mimi najua kwenye nusu fainali kashanikimbia. Mimi naona anakwenda kukutana na muuzaji mwenzie Azamu. Kwa Mwanaji Azam Kola. Sasa wanakutana shamba la Bwana Ali mbuza bwana, watajuana wao wenyewe kati ya Mwanaji na Azam Kola. Sasa mimi nakwenda kwa nani yule? Mtoto langu lile, nani yule, nani yule, nani? Singida Big Stars. Naenda nampelekea moto naingia fainali. Kwa na mwenyewe namwombea sasa kwenye mechi ya watoto wenzia wa Azamu hao. Naomba ingie fainali. Alafu sasa akishaingia fainali naomba achague uwanja yeye mwenyewe. Sitaki mimi nimchagulie uwanja. Yaani twende tukacheze mbinguni katikati ya mbingu au tujifukie chini. Tukija tukitoka huko kama kumbi kumbi tunaonekana vichwa tu, baada nimshamgaragaza mimi. Jamani mimi nishaingia mimi tayari nusu fainali jamani, coming finali, nani anayekuja mwingine?
Lakini wao wanasema kwa yani kwa mbinde sana.
Kwa mbinde. Unajua siku zote hata baba akishaona ugali wa baridi uwaga anasema watoto zangu endeleeni kula na kuja sasa hivi. Sasa yule mtoto akishaona akishapiga kidole cha kwanza pili akiona ugali wa baridi anapiga. Sasa tumemwacha yeye kapiga ule ugali wa kupakupa kashinda goli tano hapa. Sasa tunataka tukamuulize tarehe 16 zile goli tano alizipata kwa kikosi alichokuwa nacho au la? Bwana, tarehe 16 sio mbali ndugu yangu. Nyie mnaongea nini nyinyi? Sikashinda goli tano hapa. Wakasema Baleke, wanasema sijui ni mtu na nusu. Sasa mimi najiuliza huyu Baleke hivi tarehe 16 kwenye mechi nchi ile ya Raja Casablanca hivi hakuwepo Benjamin Mkapa hapa? Kapewa kibajaji pale. Tumemwona Baleke anazunguka na bukta tu ndani. Kaenda kule kapewa kibajaji kingine na Raja Casablanca. Baleke alikuwepo momo. Jamaa alikuwa anazunguka na bukta tu ndani mle. Sasa jamani tarehe 16 ndio itakuja kujulikana nani mama nani baba. Lazima nikampelekee moto. Ushawahi kusikia ule moto? Mpelekee moto, mpelekee moto. Tarehe 16 yule mimi siongei naye sana baba. Si nishaingia robo nusu finali hii hapa hii. Kwa sasa hivi najiandaa na mechi ya ligi dhidi ya wale nani wala senene wale wahaya wale. Nakuja na mkunguta hapa. Baada ya hapo baba we tarehe 16 Jumapili hii hapa. Sasa Jumapili swali langu mimi kwenda kumuuliza Simbilisi ni moja tu. Anataka anieleze Babu Onyango ana miaka mingapi? Kwa sababu wale watu wale wanaonekana akili zao zimefaya. Kwa hiyo siku naenda kumkunguta sema Babu Onyango ana miaka mingapi? Pim, sema Babu Onyango ana miaka pim, nampiga hela mbakatu pim, sema. Kwa sababu gani? Wakishinda utasikia Babu Onyango na miaka 25. Wakichapika utasikia Babu Nyonga na miaka 80. Sasa sio hawaeleweki wale watu ndugu yangu. Hawaeleweki kama bunduki, mbele chuma nyuma mbao, hawaeleweki wale viumbe. Kwa hiyo tarehe 16 tunataka tukawaulize kwa nini bukta ya Onyango wanageuza mbele nyuma nyuma mbele. Kwa tarehe 16 haki ya Mungu Simbilisi akinitoka ni akitoka salama. Jamani mniite Bobby, nimekaa pale. Baba we. Baleke huyo mnomsifia huyo. Naombeni, yani siku hiyo naomba refa yule awe fair. Yani Baleke akiingiza hata goli la offside, liwe limekubaliwa, limekataliwa, kila mwana Simbilisi ile mechi ikiisha naomba ndai 20,000 20. Baleke akiingiza goli hata leo offside. Nakwambia nakwenda kumpelekea moto pala kataka tumba aka kifuru fumbi. Atajuta Benjamin Mkapa. Na hivi unamwona Manula jana kajifanya kateguka si nyonga, kaikimbia dabi. Sasa na kakolanya kwenye mechi inopata na walima mipunga. Nasikia anaweza kasanda, sio atadaka, anaweza kadaka yule babu bwana. Mimi nimeshinda hapa bila kocha mkuu. Wao wameshinda goli tano na kocha mkuu hapa. Sasa tarehe 16 watakuja nitaenda kwa ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote? Baba kami kajileta mwenyewe kwenye fainali huyu baba.
Bwana jana baada ya wao kushinda wakawa wanazungumza, wakawa wanasema ya jana alikuwa mazoezi dhidi ya Ihefu, tarehe 16 tena atakuwa ni mazoezi tena dhidi ya Young Africans, wanaelekea katika michuano ya kimataifa dhidi ya Wydad Casablanca.
Yaani mi watu unajua mtu anayezungumza hivyo wewe muangalie kwanza akili zake. Unaweza kukuta mlevi ujue pombe zipo aina nyingi, kuna komoni, kuna ugimbi, kuna mkangafu, kuna kangala. Kwa hiyo muangalie anaweza kawa amekunywa mkangafu huyu jamani. Jamani, kama anasema kwamba ni mazoezi tarehe 16 kwani mbali? Sisi kesho kutwa tu hapa kushinda juma ngapi? Tarehe 16 hii hapa. Jamani, Benjamin Mkapa jamani, waandishi habari mtakuwepo, angalia naenda kumnyoa yule mimi naenda kumnyoa mpaka unyayo mimi siku hiyo. Jamani, Mbilizi kwangu mimi waga fui dafu jamani, akukuluki achomoke tukisemea makondo ukikimbia nchale ukichimama mpedo na ngwida nikunole nitaenda kumfinya pale mimi jamani. Tarehe 16 coming Mbilizi jamani. Jamani mimi mwenyewe na mnaye basi tuwaombe hivi TFF. Mechi tuachane nazo, yeye anaenda kucheza na Ihefu tuachane nayo. Mechi ya nani hawa tulioenda kukuja kucheza nao tuachane nayo. Naombeni TFF Jumanne twende Benjamin, twende tukapashane kwa aone ninapomgaragaza mimi yule. Nitamnyoa mpaka upaa mimi jamani. Ona kuja kushinda vigoli vyao vya kupepea kakutana na mlevi. Jamani hizi hazi za Yanga, hebu angalia kwanza mimi nilivyokuwa na hazi jamani. Mwe mnawakosoa jamani. Angalia anashinda migoli mingapi kule? Migoli 7 kule. Ukienda kuangalia kwenye msimamo wa ligi yuko pale pale. Sasa huyu mtu yupo. Huyu kama shina kusaga tu yuko hapo hapo unaona bana. Lakini angalia mimi chuma zangu mbili pap tena nimempiga mtu ambaye alikuwa hajafungwa, alikuwa hajapoteza hata mchezo. Baba naongoza kundi kule, naongoza ligi kuu huku. Wao wamebaki nyuma nyuma tu kama mkia ng'ombe. Alafu bado mtu huyu bado anapiga piga jamani. Wapimeni akili jamani, wale akili zao zimefaya. Jamani, nyie tunashindana na watu ambao wako hapa hapa, wale kaa kibatari tu tarehe 16 sio mbali. Jamani, siku wanakuambia usiku wa deni. Usiku wa deni tarehe 16 coming, na waseme muda wao wenye hata saa 6. Yanga hii ambayo nimecheza na Monastiri kwenye dimbu lile limejaa maji pale mpaka nikasema kwamba hii picha inaitwa the hard way, njia ngumu, lakini njia ndo nyenyewe na nikafanikiwa nikapita.